Halo, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yetu ya Kipato Digital TZ, na hapa nimekuletea combination mpya zilizotangazwa na serikali na ambazo zimeshaanza kutumika kwa kuanzia mwaka 2024, yani mwaka jana na kuendelea. Na combination hizi nimekuletea hapa kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi bado hawajazifahamu combination hizi na wakati tayari zimeshaanza kutumika. Sasa tukiwa tunaelekea kwenye muhula mwingine wa form 5, yani mwezi wa 7, kama wewe unatarajia kuingia form 5 au ni mzazi una mtoto anayetarajia kuanza masomo ya form 5 na bado haujajua ni combination gani ataweza kusoma, angalia video hii hadi mwisho ili uzifahamu combination mpya ambazo zimeongezwa ili uweze kufanya maamuzi sahihi ya combination ya kwenda kuichukua kwa masomo ya advance pale muda ukifika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Orodha ya tahasusi au combination za kidato cha tano zitakazotumika kuanzia mwezi Juni 2024 na kuendelea. Combination au tahasusi za sayansi ya jamii. Namba 1 ni HGK, yani History, Geography na Kiswahili. Namba 2 ni HGL, yani History, Geography na English Language. Namba 3 ni HGF, yani History, Geography na French. Namba 4 ni HKL, yani History, Kiswahili na English Language. Namba 5 ni HGAR, yani History, Geography na Arabic. Namba 6 ni HGCH, yani History, Geography na Chinese. Namba 7 ni HGE, yani History, Geography na Economics. Namba 8 ni HGFA, yani History, Geography na Fasihi ya Kiswahili. Namba 9 ni HGLI, yani History, Geography na Literature in English. Combination au tahasusi za lugha. Namba 10 ni KLF, yani Kiswahili, English Language na French. 11 ni KLAR, yani Kiswahili, English Language na Arabic. Namba 12 ni KLCH, yani Kiswahili, English Language na Chinese. Namba 13 ni KARCH, yani Kiswahili, Arabic na Chinese. Namba 14 ni KARF, yani Kiswahili, Arabic na French. Namba 15 ni LFAR, yani English Language, French na Arabic. Namba 16 ni LFCH, yani English Language, French na Chinese. Namba 17 ni FARCH, yani French, Arabic na Chinese. Namba 18 ni HLF, yani History, English Language na French. Namba 19 ni HLAR, yani History, English Language na Arabic. Namba 20 ni HLCH, yani History, English Language na Chinese. Tahasusi au combination za masomo ya biashara. Namba 21 ni EBUAC, yani Economics, Business Studies na Accountants. Namba 22 ni EGM, yani Economics, Geography na Mathematics. Namba 23 ni ECAC, yani Economics, Commerce na Accountants. Namba 24 ni ECSM, yani Economics, Computer Science na Mathematics. Namba 25 ni BUACCS, yani Business Studies, Accountants na Computer Science. Namba 26 ni BUACM, yani Business Studies, Accountants na Mathematics. Namba 27 ni EBUI, yani Economics, Business Studies na Islamic Knowledge.
Tahasusi au combination za science. Namba 28 ni PCM, yani Physics, Chemistry na Mathematics. Namba 29 ni PCB, yani Physics, Chemistry na Biology. Namba 30 ni PGM, yani Physics, Geography na Mathematics. Namba 31 ni CBG, yani Chemistry, Biology na Geography. Namba 32 ni PMCS, yani Physics, Mathematics na Computer Science. Namba 33 ni CBA, yani Chemistry, Biology na Agriculture. Namba 34 ni CBN, yani Chemistry, Biology na Food and Human Nutrition. Tahasusi au combination za michezo. Namba 35 ni BNS, yani Biology, Food and Human Nutrition and Sports. Namba 36 ni LMS, yani English Language, Music and Sports. Namba 37 ni KMS, yani Kiswahili Music na Sports. Namba 38 ni FAMS, yani Fasihi ya Kiswahili, Music and Sports. Namba 39 ni LIMS, yani Literature in English, Music and Sports. Namba 40 ni FMS, yani French Music and Sports. Namba 41 ni ARMS, yani Arabic Music and Sports. Tahasusi au combination za sanaa. Namba 42 ni KLT, yani Kiswahili English Language and Theatre. Namba 43 ni KFT, yani Kiswahili French and Theatre. Namba 44 ni FALT, yani Fasihi ya Kiswahili English Language and Theatre. Namba 45 ni KLIT, yani Kiswahili Literature in English and Theatre. Namba 46 ni KLM, yani Kiswahili English Language and Music. Namba 47 ni KFM, yani Kiswahili French and Music. Namba 48 ni FALM, yani Fasihi ya Kiswahili English Language and Music. Namba 49 ni KLIM, yani Kiswahili Literature in English and Music. Namba 50 ni KLFI, yani Kiswahili English Language and Fine Art. Namba 51 ni KFFI, yani Kiswahili French and Fine Art. Namba 52 ni FALFI, yani Fasihi ya Kiswahili English Language and Fine Art. Namba 53 ni KLIFI, yani Kiswahili Literature in English and Fine Art. Namba 54 ni KTEFI, yani Kiswahili Textile and Garment Construction and Fine. Namba 54 ni KTEFI, yani Kiswahili Textile and Garment Construction and Fine Art. Namba 55 ni LTEFI, yani English Language Textile and Garment Construction and Fine Art. 56 ni ARTEFI, yani Arabic Textile and Garment Construction and Fine Art. Namba 57 ni CHITEFI, yani Chinese Textile and Garment Construction and Fine Art. Tahasusi au combination za elimu ya dini. Namba 58 ni IHG, Islamic Knowledge, History and Geography. Namba 59 ni DHG, yani Divinity, History and Geography. Namba 60 ni IHAR, yani Islamic Knowledge, History and Arabic.
Namba 61 ni DHL, yani Divinity, History and English Language. Namba 62 ni IHL, yani Islamic Knowledge, History and English Language. Namba 63 ni DHK, yani Divinity, History and Kiswahili. Namba 64 ni IHK, yani Islamic Knowledge, History na Kiswahili. Namba 65 ni DKL, yani Divinity, Kiswahili and English Language. Hizo ni tahasusi au combination mpya 65 ambazo zilitolewa na tayari zimeanza kutekelezwa, yani zimeanza kutumika kwa elimu ya A-level, yani form 5 na form 6. Na nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, basi hakikisha umesubscribe channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification na posti zote ambazo zinapostiwa kwenye channel hii. Na posti ambazo siku zote zinapostiwa kwenye channel hii ni posti za elimu, ajira, kazi na biashara. Kwa hiyo hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kupata notification ya posti ambazo zitakuwa zinapostiwa. Na kama umependa maudhui hii, basi usipite bila kucomment, kulike, lakini pia kushare na watu wengine pia ili nao wajifunze. Basi kwa leo sina la ziada. Asante kwa kuangalia video hii hadi mwisho. Tukutane posti ijayo.